J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Yes, mtazamaji, ukisikia alama tatu muhimu basi ndio hizi ambazo zipo kwa upande wa Simba Sports Club mnyama. Hakuna asiyefahamu tarehe 25 ya mwezi wa 6 siku ya Jumatano mwaka 2025 kuna dabi ya Kariakoo. Simba atakuwa ugenini kumenyana dhidi ya mtani wake Dar es Salaam Young Africans. Mchezo huo Simba yeye anahitaji kupata alama tatu muhimu ili awe bingwa ambao ameukosa mara ya tatu mfululizo. Na kumbuka msimu huu Simba hana kikombe, lakini Simba imefika fainali ya shirikisho na mengineyo. Na hapa natamani kufahamu siri ya Simba hadi hapa ilipofikia, kwanza kuwa nafasi ya pili, kuzidiwa alama moja na Young Africans mtani wake wa jadi na mengineyo yote ambayo Simba wameyafanya ni ipi? Na kumbuka Simba ya msimu huu sio Simba ya msimu uliopita. Naam, kumbuka mtazamaji, changamoto na uimara wa Simba, lakini pia kama nilivyozungumza kwa upande wa uimara na wa changamoto za Young Africans, ndio uhondo wenyewe kuelekea dabi ya Kariakoo siku ya tarehe 25 ya mwezi wa 6 mwaka 2025, ambapo mnyama Simba yeye anahitaji kupata alama tatu muhimu. Kwa upande wa mtani wake wa jadi, yeye anahitaji kupata alama moja tu ama ashinde na si kupoteza katika mchezo huo. Nipo na mzee wa data Ramadhani MBWADUKE, angalau alipe mbili tatu za upande wa Simba Sports Club mnyama, siri yao namna ambavyo wamefika hadi hapa walipofikia, kuzidia alama moja mtani wake wa jadi ambaye ni Young Africans ni ipi? Huyu hapa mzee wa data Ramadhani MBWADUKE, karibu sana dimbani.
Shukran, shukran jazilan.
Uko salama?
Mimi niko vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu. Chris, bila shaka nawe pia.
Na mimi nashukuru Mwenyezi Mungu niko salama kabisa.
Basi yote kheri.
Na mzee wa data, kama nilivyokutangulia kusema hapa kuelekea dabi ya Kariakoo, lakini pia si tu dabi ya Kariakoo. Kumbuka mnyama Simba amekuwa bora msimu huu, na ndio maana mechi ya mwisho na mtani wake ndio ambayo inakwenda kuamua nani bingwa. Maana yake ameonyesha ushindani wa hali ya juu. Natamani kufahamu siri ni nini kwa upande wa timu ya Simba, changamoto zake, lakini pia na uimara wake, namna ambavyo amefikia hii leo. Tunasema Simba anakwenda kukutana na mtani wake wa jadi, anahitaji alama tatu muhimu. Mzee wa data.
Ya, ni kweli Simba wameimarika sana kulinganisha na msimu uliopita. Sababu msimu uliopita hapa tunapozungumza katika Ligi Kuu Tanzania Bara tayari bingwa alishapatikana kitambo tu, kwa sababu Yanga walimaliza ligi msimu uliopita akiwa na pointi 80, Simba walimaliza nafasi ya tatu na pointi 69, Azam walimaliza nafasi ya pili wakiwa na pointi 69. Kwa hiyo tofauti ya pointi ilikuwa 11 baina yao, lakini leo hii kuna tofauti ya pointi moja. Halafu hiyo mechi ya dabi hiyo Juni 25, hiyo kuanzia saa 11 jioni hapo kwa Mkapa, baada ya dakika 90 ndio tutajua bingwa nani. Tofauti kabisa na msimu uliopita. Ni kwa sababu Simba hii chini ya kocha Fadlu Davids ina maeneo kadhaa ambayo wanafanya vizuri sana, ambayo wewe umeita uimara, ni kweli nami nakubaliana nawe. Moja wapo ni namna Simba inavyocheza, mfumo wake wa kucheza. Baada ya golikipa huwa ina walinzi wanne, viungo wawili wa ukabaji, viungo watatu ushambuliaji na mshambuliaji kinara mmoja. Kwenye kucheza huku kuna wafanya wanapomiliki mpira, wanapokwenda kushambulia wanakuwa wengi sana kwenye eneo la juu, yani baada ya kuvuka katikati ya mstari wa uwanja, jambo ambalo watani zao wa jadi Yanga cheza yao nayo inafanana namna hii. Kwa hiyo ni dhahiri kwamba hili ni eneo ambalo litaleta uhondo wa aina yake, lakini ni la uimara wa Simba, kwa sababu kupitia uchezaji wa aina hii Simba imekuwa ikimiliki sana mpira. Simba muda mwingi imekuwa ikicheza katika nusu ya pili ya uwanja. Wapinzani wao wanapocheza dhidi ya Simba wanajikuta bila kutaka wanakuwa nyuma kwenye eneo lao wakizuia kutokea chini, tunasema low block, halafu washambulie kwa kushtukiza, wafanye mashambulizi ya kujibu, tunasema counter attacks. Ni kwa sababu ya aina ya uchezaji wa Simba. Huo ni uimara wao Simba, kwa sababu kufanya hivi kuna wafanya wapinzani muda mwingi wao wanafukuzia mpira muda mwingi, kwa sababu ni Simba ndio wanaomiliki zaidi mpira. Cha ziada kuhusiana na hilo, Simba ya Fadlu Davids miongoni mwa silaha zao katika kuzuia ni pamoja na kuuficha mpira. Yaani wao sio kwamba wanaweka mabeki wengi nyuma pindi wanapotaka matokeo yao yawe hivyo. Kwa mfano unaongoza 1-0 na wanataka pointi 3, basi wewe mpinzani mpira upati. Wanafanya ball cycling, wanauzungusha mpira. Unaweza kukuta Kamara ambaye ni mzuri sana katika kucheza mpira kwa miguu, footwork iko vizuri, akaanzia na mpira na Che Malone Fondoh ambaye ni mzuri katika eneo hilo, nonchalantly, kwa utulivu kabisa. Utaona Che Malone Fondoh anampigia ngoma, Ngoma anampa Kagoma, afu Kagoma wala usishangae akapeleka kwa Kapombe, afu Kapombe akarudisha kwa Kamara vile vile. Kwa hiyo inatengeneza kamduara hivi, lakini ambacho kinafanya wao wa retain possession, yani waendelee kumiliki mpira, wewe uendelee kuchoka, kama sio kimwili basi kiakili, kwa sababu muda wote unafukuzia mpira. Ukija kichwa kichwa, mkija wachezaji wawili watatu, maana wanakutamanisheni mfanye pressing, shinikizo kwenye eneo lao. Mkija inahama sasa. Hapa sasa ndo utampenda mtu anaitwa Che Malone Fondoh. Inaweza kachomoka hapo ikienda kwa Mpanzu, kwa hiyo inaruka hapa kati hapa, inakwenda mpaka katika nusu ya pili ya uwanja. Wakati huo Mpanzu, kwa sababu namtaja kama mfano, washafanyia mazoezi, kama si yeye Kibu Dennis Prosper, ikifika tayari muda si mrefu anakuwa tayari umemfikia mshambuliaji wa kinara Steven Desse Mukwala, Leonel Ateba Mbida, au hawa hawa wanaotokea pembeni Mpanzu, Kibu, wanakuwa tayari wako eneo lile kama namba 10 au namba 9, kwa sababu hapo hapo utaangalia Jean Ahoua yuko wapi. Akiwa mbele zaidi anakuwa sasa kwenye kujipanga hapa anakuwa kama ndo namba 9, halafu hawa mawinga waenda kuwa nyuma ya namba 9. Au huyu huyu mshambuliaji kinara Desse Mukwala au Leonel Ateba Mbida ndo atakwenda pembeni kuchukua hiyo mipira, halafu beki wa pembeni Kapombe au Shabalala ndiye anaingia ndani, tunasema underlapping, wanaongeza idadi kubwa sana yao wakati wanapokwenda kushambulia. Lakini kwa sababu wanakaa sana na mpira, kwa sababu wako makini sana katika kuhakikisha mpira upotei, bora waanze tena upya kwa kipa wao Kamara au Ali Salim Katoro kuliko kwenda kubahatisha kuachewe mpira. Matokeo yake wapinzani wa Simba ni nadra sana kupata nafasi kwenda kufikia lango lao na kufanya majaribio ya kufunga. Matokeo yake wanapofanya hivyo, wakati mwingine wanafanya kwa pupa, kwa sababu nafasi hizo ni haba, zinawakuta wakiwa na idadi ndogo wapinzani, wanapiga mashuti tunasema speculative shots, mashuti ambayo huna uhakika sana kwamba yamelenga shabaha. Chris na watazamaji wako, mpaka kufikia mechi na Ken Gold Simba na hata mechi na Kagera Sugar kwenye uwanja wa KMC, Simba mashuti waliopigiwa kulenga shabaha tena baada ya mechi na Ken Gold ilikuwa ni mashuti 25 tu, lakini mpaka kufikia mechi na Kagera Sugar ni mashuti 26. Kati ya hayo saves zimechezwa 15, mabao wameruhusu 11. Ndio timu ya pili kwa kuwa na ukuta imara, ndio timu ya kwanza kwa kufikiwa mara chache langoni kwao. Hapa nisikuchanganye Chris na watazamaji wako. Timu ya kwanza kwa kufikiwa mara chache kwa sababu wamepigiwa mashuti machache ya kulenga shabaha. Kwa makipa wao wamecheza saves 15. Lakini timu ya pili kwa kuruhusu mabao machache kwa sababu hayo mashuti 26 waliopigiwa wameruhusu mabao 11. Watani zao wa jadi Yanga kabla ya mechi dhidi ya Dodoma Jiji na hata baada ya Dodoma Jiji walikuwa wamepigiwa mashuti ya kulenga shabaha 34. Kwa sababu mechi dhidi ya Tanzania Prisons walioshinda 5-0 hakuna shuti waliopigiwa kulenga shabaha. Mechi dhidi ya Dodoma Jiji dakika 90 hakuna shuti limelenga shabaha. Kwa hiyo ni mashuti 34 wameruhusu mabao 10. Kwa hiyo wameruhusu mabao 10 ni kwa sababu makipa wao wamefanya saves 24. Ndio utofauti ulipo hapa. Sasa kwa kufanya hivi maana yake Simba ni imara pia kwenye kuzuia. Kwenye kushambulia uimara unakuja vipi? Simba ndio timu ya pili kupiga mashuti mengi katika ligi kuu Tanzania bara baada ya watani zao wa jadi Yanga waliopiga mashuti 350, wao wanafuatia wamepiga mashuti 312. Kati ya mashuti 312, 180 yamelenga shabaha. Shooting accuracy, umakini kupiga mashuti kulenga shabaha ni around 58% Chris. Lakini wakafunga mabao mangapi? 69. 69 baada ya kupiga mashuti 312, manake goal conversion rate, uwezo wa kubadilisha nafasi kwa mabao ni around 23%. Kwa hiyo Simba wako vizuri katika kuzuia na kushambulia kadri nilivyoeleza. Lakini hapa tunazungumzia system of play. System of play, yani mfumo ule wanaotumia katika kucheza unawapa umakini huu, unawapa ubora huu ambao unazungumzia kama ni uimara. Lakini uimara mwingine, ubora wa wachezaji moja moja, wanao wachezaji wanaamua matokeo. Kwa mfano, hapa tunapozungumza ligi nzima, mchezaji anayeongoza kufanya majaribio ya kutaka kufunga dhidi ya wapinzani ni Jean Ahoua ambaye ameshapiga mashuti 72. Kwenye mashuti 72 ilikuwa ni kabla ya mechi dhidi ya Kagera Sugar kwenye uwanja wa KMC pale Mwenge jijini Dar es Salaam ambapo alishinda 1-0, lakini kabla ya mechi hiyo tayari ameshapiga mashuti 72 na akawa amefunga mabao 16 na kumfanya awe ndio kinara kwa kupachika mabao katika ligi kuu Tanzania bara msimu huu mpaka sasa tunapozungumza kabla ya mechi ya mwisho, huku wanaofuatia amewazidi mabao 3. Mechi dhidi ya Yanga ndio itakayoamua sasa nani atakuwa mfungaji bora, yeye akiwa kinara na mabao 16. Wanaomfuatia kuna Dube ana mabao 13, kuna Mzize ana mabao 13, Mukwala ana mabao 13, Ateba ana mabao 12. Umeshaona? Lakini ukiondoa hii ya mchezaji moja moja, hapa nimemtaja Ahoua ambaye pia ana assist 9.
Amini ana assist 9 na mabao 16 aliyofunga, unatengeneza mabao 25 amechangia peke yake. Yale mashuti 72 aliyopiga ni asilimia 23 ya mashuti yote aliyopiga Simba. Uwezo wa kubadilisha mabao, yani nafasi kwa mabao, hapa tunaweka vizuri. Kupiga kwao mashuti 312, halafu wakafunga mabao 69. Goal conversion rate, uwezo wa kubadilisha nafasi kwa mabao ni asilimia 22. Umeshaona? Sasa wapo pia wengine, kuna Elie Mpanzu Kibisawala, fundi, ana uwezo wa kuchukua wachezaji wawili watatu. Maana yake ni kwamba mabeki pembeni Yanga wana kazi kubwa kupambana naye pindi atakapopata nafasi ya kucheza na akawa kwenye kiwango chake bora. Kibu Dennis Prosper mzuri katika kudribble, kupiga mashuti ya mbali, na Yanga wanamkumbuka kwa sababu jina la Kibu Mkandaji lilitokana na shuti la mbali, umbali mrefu alilopiga likaenda wavuni katika mechi mojawapo dhidi ya Yanga kama nakumbuka vizuri. Lakini wapo kina katikati hapo Kagoma, kuna Fabrice Luamba Ngoma, lakini mabeki wao pembeni Mohamed Hussein Tshabalala, Shomari Kapombe ni mabeki wa pembeni, lakini pamoja na Valentin Nouma, Duchu, tunazungumzia David Kameta ambaye alitoa assist katika bao pekee alilofunga Mukwala mechi dhidi ya Kagera Sugar. Wanapopanda nao wanakuwa ni kama viungo ushambuliaji. Hili ni eneo lingine la uimara la mchezaji mmoja mmoja, akiwamo Musa Pimpin Kamara, golikipa ambaye ni mzuri katika kucheza mipira kwa miguu, ana uwezo wa kupiga pasi ndefu zikafika zikivuka katikati ya mstari wa uwanja. Hili ni eneo lingine ambalo kwa Simba ni imara. Kwa hiyo nimekuambia uimara katika kuzuia, uimara katika kushambulia, kuna uimara wa mchezaji mmoja mmoja ambao jumla yake inafanya Simba leo hii wamezidiwa pointi moja kama ulivyotoka kuzungumza wewe mwenyewe, wana pointi 78, Yanga na pointi 79. Mechi hii itaamua ubingwa. Keti ya Simba kwenye mechi ni ushindi tu. Sare haiwasaidii wala kufungwa kwa idadi yote ya kuwasaidia. Wanao uwezo wa kushinda ili kwanza kulipiza kisasi kwa kufungwa katika mechi iliyopita na Yanga, lakini pili kuhakikisha wanatoa ubingwa ulioukosa tangu msimu 2020 2021. Chris, hujaniuliza, lakini pamoja na uimara wao wana changamoto zao. Changamoto mojawapo, kama ilivyo kwa tabia ya timu zinazomiliki zaidi mpira, ilivyo tabia za timu ambazo muda mwingi wa mchezo wanacheza katika nusu ya pili ya uwanja, ni kwamba mashambulizi ya kujibu, counter attacks, huwa zinawadhuru Simba. Haya mabao 11 waliofungwa ni pamoja na mabao mawili waliofungwa dhidi ya Coastal Union kwenye mzunguko wa kwanza, walikuwa washatangulia 2-0, lakini matokeo yake Coastal Union walikuja kusawazisha bao mojawapo alilifunga Malonga kama unakumbuka, ambapo ilikuwa ni mpira wa kujibu, mpira mrefu, wao wakiwa karibu na kati ya uwanja, mfungaji alitembea umbali mrefu kwa sababu kulikuwa wazi. Lakini changamoto nyingine, kipa wao Musa Kamara, kwa sababu ni mzuri kucheza na miguu, huwa ananogewa sana, wakati mwingine anakuwa nje ya 18, anakuwa karibu tuseme kutoka langoni kwake kunakuwa mbali. Anajiamini, huwa ni sehemu ya wachezaji wa Simba kwenye eneo la ulinzi katika build up, kuanzisha mashambulizi. Wapinzani wakati mwingine wakifanya majaribio ya kupiga shuti la mbali yanamsumbua Kamara, na mabao walioruhusu Simba yapo kadhaa ambayo yalitokana na mashuti ya mbali, likiwemo la kujifunga wenyewe la Ladack Chasambi. Ilikuwa ni pasi shuti kule kwa raha wakati wakicheza na Fountain Gate, mechi ilisha 1-1. Bao la Fountain Gate ni shuti la mbali la pasi, lengo lilikuwa pasi la Ladack Chasambi. Kamara hakuwa katika eneo lake, likamsumbua likawakamba. Lau kama angekuwa golini pengine madhara yale yasingejitokeza. Hii ni maeneo ambayo ni yenye changamoto ambayo katika mechi ya dabi kama ulivyosema mwenyewe, changamoto, uimara, kifurushi chake ndio burudani yenyewe. Basi burudani ya Simba kwenye mechi hii ni pamoja na uimara wake unatoka kuelezea, lakini changamoto zake ambazo bila shaka kocha Fadlu Davids na wachezaji wake watafanyia kazi ili mwisho wa siku walete burudani inayotarajiwa katika dabi hiyo ya Kariakoo ambayo ni miongoni mwa dabi maarufu bora zaidi barani Afrika hapa tunapozungumza. Tofauti ya pointi moja, tofauti ya mabao ya kufunga, Simba wakiwa ndio timu ya pili kwa kufunga mabao mengi baada ya Yanga kufunga mabao 81, Simba mabao 69. Kwenye kuruhusu nimekwambia Yanga mabao 10, Simba mabao 11. Kwenye mashuti kupiga, Simba ni ya pili imepiga mashuti 312 maana yake, na kwenye mashuti ya kupigiwa Simba ya kwanza imepigiwa mashuti machache ambayo ni 26. Ni kwamba mechi hii kwa pamoja inaleta burudani aina yake kwa vijana wa Hamdi Miloud wa Yanga na Wekundu wa Msimbazi Simba mnyama chini ya Fadlu Davids raia wa Afrika Kusini.
Hata mimi nikushukuru sana.
Shukran jazilan. Bye.
Inawezekana ukajiuliza hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, Unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.